Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mheshimiwa Polepole aliyekuwa balozi wa Cuba alijiuzuru na hatimaye anapiga spana kwelikweli katika mitandao ya kijamii. Mara nyingi amekuwa na kampeni yake ya Kataa Wahuni. Katika kampeni ya Kataa Wahuni, mara zote huwa anatoa mawazo yake kutokana na kauli mbalimbali za viongozi wa serikali. Nataka nisome kile ambacho ameandika Humphrey Polepole katika mtandao wa Twitter na nukuu: basi sasa mwogopeni Mwenyezi Mungu, muwe waangalifu katika kila jambo mnalolitenda, kwa sababu Mwenyezi Mungu wetu hatavumilia upotoshaji wa haki wala upendeleo wala ulaji rushwa. Mbili, Mambo ya Nyakati wa Pili 19:7. Lakini pia aliambatanisha pamoja na chapisho ambalo lilichapishwa na Jamii Forum au Jamii Africa, wameliweka nukuu ya maneno ya Kabudi. Nataka nisome kile ambacho waliandika wa Jamii Forum. Walinukuu hivi maneno ya Kabudi: tunafanya uchaguzi mkuu katika mazingira bora tangu tupate uhuru. Mwisho wa kunukuu. Haya maneno ni ya Kabudi. Lakini Humphrey Polepole ndio maana amewaonya hapo, anasema basi sasa mwogopeni Mwenyezi Mungu, muwe waangalifu kwa kila jambo mnalotenda, kwa sababu Mwenyezi Mungu wetu hatavumilia upotoshaji wa haki wala upendeleo wala ulaji rushwa. Mambo ya Nyakati. Kama wana KOA TV, ningependa kuona maoni yako katika sehemu ya comment section, utuambie mtazamo wako ni upi kwa hichi ambacho ameandika Humphrey Polepole, lakini pia mtazamo wake ni upi katika maneno ya Kabudi ambaye anasema tunafanya uchaguzi mkuu katika mazingira bora tangu tupate uhuru. Jina langu ndio KOA TV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.